إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أحبتي في الله، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, naihusia nafsi yangu na nawahusia kwa swala kuu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika waliofuzu ni wale ambaye kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini. Ahibati fillah, ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala dua ya watu watatu wanapoomba hiyo dua, Allah subhanahu wa ta'ala dua yao hanaijibu hapo hapo. Ahibati fillah, na sisi wazazi Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia dua kama silaha, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema thalathu da'awat mustajab, dua za watu watatu hazirudi, wakiunua mkono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua za hao watu watatu hazirudi. Ahibati fillah, dua yenyewe ni gani? Dua moja miongoni mwa hizo dua tatu, da'watul walid liwaladihi, ni dua ya mzazi anapomwombea mtoto wake, anamwombea mtoto wake afaulu, anamwombea mtoto wake mazuri, anamwombea mtoto wake khair, Allah muongoze. Huyo mzazi akiunua mkono juu na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake haitorudi, Allah ataijibu hapo hapo. Ahibati fillah, wa da'watul walid ala waladihi, na dua ya mzazi atakapomlaani, atakapomwombea mabaya mtoto wake. Ahibati fillah, wazazi tujitahidi sana kuichunga hasira yetu. Wazazi tujitahidi sana kujiepusha na kuwalaani watoto. Ahibati fillah, mtoto anapokukasirisha na ukamlaani ama ukamwombea dua, basi dua ile huenda hapo hapo ulipomlaani Mwenyezi Mungu akulaani, Mwenyezi Mungu akufanyie mambo yako yasiende sawa, basi hapo hapo Allah akaipokea ile dua, ikawa majuto ni kwako wewe mzazi. Kwa hivyo wazazi, tujiepusheni sana na kuwalaani watoto, kuwaombea dua mbaya watoto, kwani sisi hao watoto sisi ndo maisha yao.
Leo mzazi usipomchunga mtoto wako, usipomwombea mazuri mtoto wako, basi wewe ndio unaharibu maisha ya mtoto wako. Hata akasoma vipi, mtoto wako atakuja kuwa asi, mtoto wako atakuwa kichwa ngumu, hawezi kusikiza. Wewe mzazi ukimwambia kitu, basi hatakuwa tu mtu kukuasi, hawezi kusikiza. Kwa hivyo ahibati fillah, jaa rajulun ila Abdullah ibn Mubarak rahimahullah yashku ilayhi uquqa ibnihi. Ahibati fillah, alimwendea bwana mmoja Abdullah ibn Mubarak, yashku ilaihi uquqa ibnihi, kumshtakia mtoto wake ya kuwa mtoto wake ni kichwa ngumu, ya kuwa mtoto wake hamsikilizi, ya kuwa mtoto wake akiambiwa fanya hivi hafanyi. Yule mzazi alipofika kwa Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, Abdullah ibn Mubarak akamwambia, hal da'auta alayhi, je, umewahi kumwapiza mtoto wako? Yani umewahi kumlaani mtoto wako? Yani umewahi kumwombea dua mbaya mtoto wako? Yule mzazi akajibu, naam, ndiyo, nimewahi kumwombea mtoto wangu dua mbaya. Alinikasirisha siku fulani na fulani, mimi nikamwombea dua mbaya. Alinikosea hivi na hivi, nikamwombea dua mbaya, nikamwambia Allah asikuongoze, Allah asikufanyie jambo fulani. Basi Abdullah ibn Mubarak akamjibu yule mzazi na kumwambia, anta alladhi afsadta lah, wewe ndio uliyemharibu mtoto wako. Kwa hivyo mtoto wako hiyo ujeuri, hiyo kukuasi yote yako nayo, ewe mzazi, sio kutokamana na yeye ama hapana, ni wewe ulimwachia laana yako. Ulipomlaani pale, Allah akaipokea ile dua. Ahibati fillah. Kwa hivyo tujiepusheni sana na kutoa laana ovyo ovyo, haswa kwa wazazi juu ya watoto wao. Itakuwa ni mbaya sana mtoto wako akaja siku ya Kiyama ndio sababu ya wewe kuingia motoni. Ahibati fillah. Kwa hivyo tuwatunze sana watoto wetu kwa malezi mazuri na kuwaombea dua, na dua ambaye kwamba tunaombea iwe dua ya khairi, isikuwe mtoto amekukasirisha kidogo, amekuasi kidogo, na wewe mzazi hapo hapo unamtolea laana, Mungu asikuongoze, Mungu asikufanyie jambo fulani. Hiyo dua yako ujue wewe mzazi, dua yako hairudi. Ahibati fillah, kuwaombea watoto dua mzuri ilikuwa ni manhaji ya manabii, ilikuwa mwenendo za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khalilullah Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale pale alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia mtoto alisema nini? Rabbi habli minas salihin, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba utakaponipa kizazi, nipe kizazi kitakachokuwa chema, kizazi kitakachokuwa mzuri, nipe mtoto mwema, nipatie watoto wazuri. Nabiyullah Ibrahim aliye bora. Lakini mimi na wewe hata kama hujapata watoto bado hatuombi hiyo dua. La, sio hivyo ahibati fillah. Hata kabla haujapata mtoto muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupatie kizazi iliyo bora. Nabiyullah Ibrahim alipoomba ile dua, Allah akamuitikia dua yake. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu, wabasharnahu bighulamin halim, tukampa mtoto mpole Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtoto mpole nani huyo? Nabiyullah Ismail. Kwa hivyo Nabiyullah Ibrahim alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie kizazi kilicho bora. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia mtoto mpole, naye nani? Nabiyullah Ismail alayhi salatu wassalam. Nabiyullah Ibrahim hakunyamazia hapo hapo, ama alipopatiwa mtoto la. Siku moja malaika walimkujia wakamwambia, inna nubashiruka bighulamin alim, sisi tunakupa bishara ya kuwa Allah atakupa mtoto mzuri, atakupatia mtoto msomi. Hao ni malaika wanampatia bishara Nabiyullah Ibrahim. Allah akampatia mtoto msomi, naye ni Ishaq. Ibadallah. Kwa hivyo kabla haujapata mtoto, jitahidi sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupatia kizazi kilicho bora. Hapo hapo Nabiyullah Ibrahim hakunyamaza, akamwomba Allah tena, rabbi junubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Mola wangu niepushe mimi na kizazi changu kuabudu masanamu. Ibadallah, hata kuepushwa na shirki inatakiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Ibrahim alipopatiwa mtoto bado akaendelea na dua akasema, rabbi junubni wa baniya an na'budu al-asnam, Ewe Allah, niepushe mimi na mwanangu kuabudu masanamu. Kwa hivyo ibadallah inatufunza hata kuepushwa na shirki, inafaa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Ibrahim alipoomba dua hapo hakunyamazia hapo, bali aliendelea akasema aje, rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Nabiyullah Ibrahim alimwambia, ya Allah, nifanye mimi na kizazi changu wawe ni wenye kusimamisha swala. Allahu akbar. Nabiyullah Ibrahim bado dua ile ile amepatiwa mtoto, lakini anatarajia msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala amuongozee mtoto wake. Kwa hivyo alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na kizazi chake kuabudu masanamu. Vile vile tena akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie yeye na mtoto wake na kizazi chake, familia yake kusimamisha swala. Ibadallah, hiyo ndio ilikuwa mwenendo ya waliotangulia. Ahibati fillah, tukiangalia katika suratul Luqman, Luqman alipinda alipomwambia mtoto wake, ya bunayya aqimis salah, ewe mtoto wangu simamisha swala. Katika suratul Taha Allah anatuambia wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako kusimamisha swala. Kwa hivyo ibadallah, hiyo ni mwenendo wa watu bora waliotangulia mbele yetu. Kwa hivyo tukitaka mwongozo mzuri kwa watoto wetu, tukitaka Allah aturidhie sisi na tukufe kama Allah ameturidhia, basi ibadallah, kila kitu tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa kulea watoto wetu. Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam hakunyamazia hapo, aliendelea na kusema rabbana waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Ewe Allah, nakuomba unifanye mimi na mwanangu kwamba ni Waislamu wawili. Kwa hivyo hata katika dini anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tena watu wenye kusimamisha dini kabisa, watu wenye kufuata dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, huyo Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam anaomba hiyo dua, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie yeye na mwanawe wawe wenye kufuata dini, tena wafuate dini kisawasawa kabisa. Ahibati fillah, Nabiyullah Ibrahim ile dua anaendelea anasema, waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Na kizazi kitakachokuja baada ya sisi ni umma yenye kufuata Uislamu. Nabiyullah Ibrahim anawaombea hadi wajukuu wake. Mimi na wewe hata watoto wetu hatujawaombea dua bado. Ahibati fillah, Ahibati fillah, wakati tunaombea watoto dua, kwa hivyo tuwaombee dua iliyo bora watoto wetu. Na ukumbuke dua ya watu watatu hairudi. Dua mojawapo ikiwepo ya mzazi kumwombea mtoto wake au mzazi kumlaani mtoto wake, Allah ile dua anaipokea hivyo hivyo. Ahibati fillah, kuna aina ya watu watatu wakiomba dua Allah subhanahu wa ta'ala haipokei dua yao, wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi tufanyie mambo yetu yawe yepesi, ya Rabbi tuongoze, ya Rabbi kuna matatizo tuepushe nayo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawatazami wala hawajibu dua yao. Ahibati fillah, mojawapo wa hao watu ni nani? Wa rajulun kanat indahu imra'atun sayyi'atun khuluqin falam yutalliqha. Mojawapo ya hao watu ambao kwamba wanaomba dua Allah subhanahu wa ta'ala haikubali dua yao, haipokei dua yao, ni mwanaume ambaye kwamba anaishi na mwanamke asi, mwanamke mwenye asali, mwanamke mwenye amtii Allah, mwanamke mwenye afungi saum, mwanamke asi ambaye kwamba anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile yeye anaendelea kuishi na yeye, amwachi. Kwa hivyo mwanaume yule Allah anasema Allah ipokee dua yake. Ahibati fillah, unashangaa wengi wanaomba dua Allah apokee dua yake, kumbe nyumbani ameshindwa kutimiza majukumu yake. Ahibati fillah, kwa hivyo hata kumchagua mwanamke wakati wa kumwoa, ujue hiyo umemchagua mama watoto wako. Huyo mwanamke akiwa mbaya, basi ujue unaharibu maisha ya mtoto wako, na wallahi ni masuhulia kwako, utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, Rawa Ibn al-Jawzi fi kitabihi Birrul Walidain, amepokea Ibn al-Jawzi katika kitabu yake katika mlango wa kuwatendea wema wazazi wawili. Anasema jaa rajulun ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yashku ilayhi uquq ibnihi, alimkujia bwana mmoja Umar ibn al-Khattab radhi za Allah ziwe juu yake kumshtaki mtoto wake. Anasema ya amira al-mu'minin, mtoto wangu ananiasi, mtoto wangu anisikizi, nikimwambia fanya hivi mtoto wangu anakataa, nikimwambia fanya hivi mtoto wangu ananitukana, nikimwambia mtoto wangu fanya hivi asikii chochote. Basi fa ahdara Umar alwaladi wa ambahu ala uquqaihi liabihi wa nisyanihi lihuquqihi. Basi Umar akaagiza yule mtoto aende aitwe. Mtoto alipoitwa, Umar akamuuliza, ewe mtoto, anavyosema baba yako ni ukweli? Mtoto akasema ndio, ni ukweli. Umar akaanza kumuhusia yule mtoto na kumpatia mawaidha, akamuhusia akamwambia, usifanye hivi, usimuasi mzazi wako, anapokuambia kitu msikize. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa rafa'ni min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ahibati fillah. Faahdara Umar alwalad wa anbahu ala uquqihi liabihi wa nisyanihi lihuquqihi. Basi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaagiza yule mtoto aitwe. Yule mtoto alipoitwa akaanza kumuhusia, kumpatia mawaidha, akamwambia mtii mzazi wako, anapokuambia fanya hivi fanya hivyo, anapokuambia swali swali, akikuamrisha kitu fanya. Basi yule mtoto akafeel ya kuwa ameonewa sana. Yule mtoto akamuuliza, ya amira almu'minin, alaysa lilwaladi huquqa ala abihi, je, mtoto hana haki kwa baba yake? Kwa sababu yule mtoto aliona kama ni yeye peke yake anakosolewa, akajiona yeye ndio mwenye hatia peke yake, mzazi wake hana hatia. Basi mtoto alipokuwa na akili akamwambia, ya amira almu'minin, alaysa lilwaladi huquqan ala abihi, je, mtoto hana haki kwa baba yake? Qala bala. Umar akamjibu, hapana, hata mtoto ako na haki kwa baba yake. Mtoto akamwambia, ya amira almu'minin. Qala fama hiya ya amira almu'minin, ni ipi hizo haki ya mtoto juu ya baba yake? Baba anatakiwa kumfanyia nini mtoto wake? Basi Umar ibn al-Khattab akamjibu yule mtoto, faqala Umar, ayantaqi lahu umman la yu'ayyara biha, ni kumtafutia yule mtoto mama mzuri. Kwa hivyo kabla hata ujaoa, ujue huyu mama, huyu bibi ambaye kwamba unaenda kuoa ni mama wa mtoto wako, na wallahi kama ni mbaya, utakuwa yule mtoto anayekuja, Allah akikujalia, utakuwa umemdhulumu na utaulizwa. Kwa hivyo kabla ujaoa usiwe kwa matamanio yako, la, oa kwa sababu ya watoto wako. Hawa watoto kesho wakakuwa sababu ya wewe mzazi kuingia janna. Usikubali hawa watoto wakuwe sababu ya wewe mzazi kwenda motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali na watoto yote ni mtihani kwetu. Ahibati fillah, Allah anatuambia almal walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya dunia. Ahibati fillah, ni mapambo ya dunia, inaweza kuwa sababu ya wewe kuingia janna na inaweza kuwa sababu ya wewe kuingia motoni. Kwa hivyo Umar akamjibu yule mtoto, ayantaqi lahu umman la yuayyara biha, ni kumchagulia mtoto wako mama mzuri. Umar akaendelea kumjibu yule mtoto, wa yuhsinu tasmiyata, na kumchagulia mtoto wako jina mzuri. Ahibati fillah, wangapi wanachagulia watoto wao jina mbaya? Unasikia mtu anaitwa Mapunda na ukimuuza jina hii anakuambia ni ya ukoo. Mtu anamuita mtoto wake jina zingine hakuna kabisa. Ahibati fillah.
Mtu anamuita mtoto wake mapombe, mapunda, jina ambaye kwamba hata mtoto mwenyewe anaona haya kuitwa. Anapokuwa mkubwa unasikia mtoto anajiwekea nickname, anajiita jina fulani, jina yake hataki watu wasikie jina yake. Ahibati fillah, hata kumchagulia mtoto jina mzuri ni haki yako wewe mzazi. Wa yuhsinu tasmiyata, kumuita mtoto jina mzuri. Umar anaendelea kumjibu yule mtoto, wa yuallimahu alkitab, na kumfunza kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe baba, hii ni usia kwako. Kwa hivyo jua majukumu mtoto wako anakudai. Ya kwanza ni kumchagulia mama mzuri, ya pili kumtolea jina mzuri, ya tatu kumfunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ya Allah. Ahibati fillah, faqala alwalad, basi mtoto akamwambia Umar, Amir almu'minin, inna abi lam yaf'al shay'an min dhalik, baba yangu hajanifanyia hiyo yote ambayo kwamba umesema, kunichagulia mama mzuri, kunichagulia jina mzuri, kunifunza kitabu ya Allah. Akamwambia, ya Amir almu'minin, baba yangu hajanifanyia chochote kwa hizo. Fa amma ummi fahiya zunjiyatun kanat zawjatan limajusiyyin fa ana uayyara biha, ama mama yangu ni mmajusi, yani hana dini. Mama yangu hana dini kabisa. Pale napocheza na watoto wenzangu hata ninaona haya. Sasa mama yangu hana dini, watoto wenzangu wananichekelea tu. Waqad sammani ju'lan, na mimi jina yangu ameniita ju'lan. Watu wa lugha wanasema ju'lan, wal ju'la huwa naw'an min alhasharat. Ju'lan ni jina ambayo kwamba inatokana na madudu. Kuna hii dudu ndogo ya black inakuanga wakati ng'ombe imeacha kinyesi yake. Kuna dudu fulani ya black na ina rolling ile kinyesi ya ng'ombe hiyo. Mtoto anaitwa hiyo jina. Sasa mtoto anamuelezea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, waqad sammani ju'lan, mimi jina yangu ni Ju'lan. Hata ninapocheza na watoto wenzangu ninaona haya kusema jina yangu, ninapoulizwa jina yangu ninaona haya. Mtoto akaendelea kumwambia Amir almu'minin, walam yuallimani min alkitabi harfan wahidan, baba yangu hajanifundisha kitabu ya Allah hata herufi moja. Kutokea nizaliwe mpaka leo mimi sijui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, hebu ona dhulma aliyomfanyia baba mtoto wake. Unafikiria kumweka mtoto wako maisha mazuri, kumkalisha katika nyumba mzuri, lakini jina ni ile ile, maisha ni ile ile, umfunze dini. Wallahi sio maisha mzuri unampatia mtoto wako. Zaidi ya hapo unamdhulumu, na huyu mtoto anaweza kuwa sababu ya wewe kuingia motoni. Ahibati fillah. Kwa hivyo yule mtoto akamwambia Amir almu'minin, baba yangu hajanifunza dini yoyote, kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hajanifunza chochote. Faltafat Umar ila al-abi wa qala lahu, Umar akakasirika. Wale ambao kwamba wamesoma kisa ya Umar wanajua Umar alivyokuwa mkali. Umar akakasirika na kumgeukia yule baba akamwambia, idhhab falaqad ji'ta tashku uquqa ibnik, ewe mzazi umekuja kumshtakia mtoto wako ya kuwa amekuasi, akuheshimu, akufanyii kitu. Umar akamjibu yule baba akamwambia, waqad aqaqtahu qabla an ya'uqak, wewe umemuasi mtoto wako kabla yeye hata hajakuasi. Kwa hivyo baba ndo alimdhulumu, alimkosea mtoto hata kabla nini, mtoto hajamkosea baba. Wa asata ilaihi qabla an yusia ilaik, wewe baba umemkosea huyu mtoto kabla hajakukosea. Ahibati fillah, hebu oneni leo watoto wetu wangapi wana majina mazuri? Watoto wetu wangapi tunaishi na wao lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hawaijui. Wallahi utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ewe baba. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Abu Huraira anasema, warajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanaume ni msimamizi juu ya ahli yake, juu ya familia yake, na wallahi atakwenda kuulizwa juu yake. Hivyo hivyo sio mwanaume peke yake, hata bibi yako nyewe, vile Mtume anasema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, hata bibi pia ni msimamizi juu ya nyumba ya bwana yake na atakwenda kuulizwa hiyo siku ya Kiyama. Kwa hivyo ahibati fillah, kumchagulia mtoto wako bibi mzuri, yenye ambaye kwamba mnataka kuoa, jueni hao bibi ambaye kwamba mnaoa ni wazuri. Kama si wazuri, jiepusheni nayo. Matamanio ya mwili yako ya muda kidogo isikudanganye. Ahibati fillah, ni nini faida ya kumlea mtoto katika maisha mazuri? Nitaimalizia na kisa ya siku ya Kiyama.
Ahibati fillah, lamma qudhiya al-amr, pindi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atamaliza mambo yote, wakuenda peponi wataenda peponi, Allah atuweke tuwe miongoni mwao, na wakuenda motoni basi wataenda kunini kutumikia kifungo chao cha moto. Itabaki wale watoto ambaye kwamba hapa duniani wazazi waliwalea na maisha mazuri, waliweka katika maisha ya kufuata dini. Hawa watoto wakati wanaingia peponi watasimama kwa mlango wa janna. Malaika atawauliza, malaika atawaambia wale watoto, udkhulul janna, ingieni peponi. Watoto watamgeukia malaika na kumwambia malaika, fayaqulun, watoto watasema hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, hatuingii peponi mpaka waingie mama zetu na baba zetu. Malaika atarudia tena ile kauli, atawaambia udkhulul janna, ingieni peponi. Watoto watajibu, fayaqulun, watajibu hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, hatuingii peponi sisi mpaka waingie mama zetu na baba zetu. Hao ni watoto bora ambao kwamba umewalea katika maisha ya nini, ya khair hapa duniani, maisha ya kufuata dini. Itaendelea hivyo mpaka mara tatu. Allah subhanahu wa ta'ala atawaona, atasema mali arahum muhnabitin, vipi, mbona hawa wanakataa kuingia janna? Mbona naona hawa wanasita kabisa, hawataki kuingia janna hawa watoto. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia wale watoto, udkhulul janna, ingieni peponi. Watoto watajibu, watamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, fayaqulun, watoto watasema hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, ya Allah, tuingie peponi mpaka waingie mama zetu na baba zetu. Allahu akbar. Hivyo hivyo Allah atarudia tena atawaambia udkhulul janna, ingieni peponi. Watoto watamjibu, fayaqulun, watajibu hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, hatuingii peponi mpaka waingie wazazi wetu na mama zetu. Watakapomjibu hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu udkhulu antum wa abaukum, ingieni peponi nyinyi na wazazi wenu. Allahu akbar. Ahibati fillah, hebu ona ubora zaidi ya kumlea mtoto katika maisha mazuri, maisha ya kufuata dini, maisha ya kufuata sunna. Ahibati fillah, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni ambaye kwamba tunatawalea watoto wetu kwa njia ya kufuata dini. Ahibati fillah, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe moyo wa kuipenda dini yake, kwani hii ndio mwongozo wetu na ndio maisha yetu ya dunia. Sio maisha ya ahibati fillah, kuna maisha yanatuongojea. Kwa hivyo ahibati fillah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Al-khulafa'u ar-rashidin hum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'il as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا في الدين وأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.